Andika, kuteketeza uchawi wa bundi. Hivyo hivyo kichwa cha somo, kuteketeza. Sema kuteketeza uchawi wa bundi.
Uchawi wa bundi.
Leo nitakufundisha habari ya bundi. Kuna watu wengine hata wewe unanitazama pengine utasema sasa ndo mafundisho gani ya bundi hayo baada ya kufundisha watu wokovu. Nakwambia mafundisho ya bundi ni wokovu.
Amen.
Chochote kinachofundishwa lazima kiwepo katika maandiko matakatifu ambayo ni Biblia.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Biblia inasema watu waliolaaniwa, watu walio kinyume na mapenzi ya Yesu, watu waliokataliwa, Biblia inasema nyumba zao zitajaa bundi.
Ndiyo. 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 Amen.
Utasemaje bundi sio injili? Ni injili. Na leo tutateketeza uchawi wa bundi.
Amen.
Inawezekana hujawahi kusikia sauti ya bundi kwenye nyumba yako, au hujawahi kuona bundi, lakini uchawi wa bundi inawezekana unakutesa.
Ndiyo.
Ndio maana leo tutateketeza kila uchawi wa bundi. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Bundi ni ndege, lakini ndege huyu, alo, mambo yake yanafanana fanana na mnyama.
Amen. Amen. Amina.
Alo? Alo?
Amen.
Twende sasa kwenye andiko. Fungua kitabu cha Isaya sura ya 13. Tuanze ule mstari wa 20 na 21.
Hautakaliwa na watu tena kabisa,
Huo mji hautakaliwa tena na watu,
wala watu hawatakaa ndani yake
wala watu hawatakaa ndani yake,
tangu kizazi hata kizazi.
tangu kizazi hata kizazi.
Mwarabu hatapiga hema yake huko.
Hey, hey. Mwarabu na yeye hatapiga hema yake huko. Siku moja nitakufundisha habari ya Mwarabu. Simzii Mwarabu wa rangi wala wa sura.
Ndiyo.
Mwarabu katika tafsiri ya ulimwengu wa roho.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu tuendelee.
Wala wachungaji hawatalaza makundi yao huko.
Hata wachungaji hawatalaza makundi yao palipo bundi.
Ndiyo.
Tuendelee.
Lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani,
Lakini huko mahali pa uharibifu, mahali pasipofaa, mahali pa kuzimu, mahali pa kishetani, watalala nani?
hayawani wakali wa nyikani,
Hayawani. Hayawani wakali wa nyikani, wa porini.
nyikani.
Endelea.
Na nyumba zao
Na nyumba zao,
zitajaa mbuni, zitajaa bundi,
nyumba zao zitajaa bundi,
mbuni watakaa huko,
na mbuni na wenyewe watakaa huko,
na majini watacheza huko.
na majini yatacheza huko.
Amina.
Yaani nyumba itakapojaa bundi, mbuni wanacheza huko. Lakini haitoshi na nini tena? Majini yatafanya? Yatarukaruka. Alo? Alo? Maana yake ni nini? Kabla ya mtu kutupiwa majini, anatupiwa roho ya bundi. Yaani kabla ya majini, jini la uharibifu, jini la mauti, bundi anatangulia. Uchawi wa bundi unatangulia. Alo? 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 Ngoja leo nikufunulia siri ya bundi. Twende tujifunze habari ya bundi na utaelewa kwa nini sasa wachawi wanatumia bundi. Uelewe kwa nini wachawi wanatumia nini? Bundi. Ninaanza kukuambia. Nisikilize. Uko unataka kunisikiliza? Sifa ya kwanza
Ndiyo.
Ni sifa au ni jambo baya la bundi.
Ndio.
Bundi anapatikana mahali palipo na mzoga.
Amen.
Bundi ni mapacha na kitu chochote kinachokaribia kuoza au kilichooza. Bundi ana vitu viwili vya ajabu: macho makubwa, pua ndefu.
Ndio. Amen.
Ile pua yake bundi ana uwezo wa kunusa hapa sanawari.
Ndio.
Yaani bundi ananusa hapa, yaani akiwa hapa ananusa kitu kilichotengeru.
Amina.
Bundi ananusa kitu kilichooza kilomita 20. Umbali wa kilomita 20.
20.
Yaani akiwa sanawari anajua tengeru kitu gani kilichooza. Tengeru. Yaani akiwa hapa anasikia harufu tengeru. Halo. Ndio maana bundi akilia kwenye nyumba ya mtu, jiandae kuzika.
Ndio.
Kwa sababu anaposafiri, anasafiri akijua nyumba fulani kuna mtu ameanza kuoza lakini hajafa.
Amen.
Kwa hiyo akija kulia kwenye nyumba yako, maana kuna mtu tayari kashaoza hapo.
Ndio. Amen.
Kuoza maana yake anatakiwa kuzikwa.
Amina.
Maana maiti inaoza, ndio maana inatakiwa fanya.
Ziko.
Kwa hiyo ananusa kitu kilichooza umbali wa kilomita 20. Sema amen.
Amen.
Inawezekana hujaona bundi, lakini yuko mchawi anayetaka kuharibu maisha yako mfano wa bundi. Halo? Halo?
Amina.
Halo? Halo? Lakini jambo lingine, yani okay, kiufupi, bundi ukiona analia mahali kuna kitu kimeoza. Mtu anaambiwa mapafu sio yameoza, sio kizazi kimeharibika, miguu sio ina nini. Kuna watu wanaotaka mafunza mpaka kwenye miguu. Miguu inaanza kuoza tu yenyewe, mafunza. Halo?
Amen.
Halo? Halo?
Amina.
Vitu vya ajabu ajabu. Ninaamuru katika mwili wako hakuna kiungo kitakachooza kwa jina la Yesu. Hakuna kiungo kitakachooza kwa jina la Yesu. Na kama uliwahi kufanyiwa operation, nafuta operation kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Hautafanyiwa tena operation kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bundi, sifa nyingine. Halo?
Amen.
Bundi shingo yake, yani shingo ya bundi inazunguka kama feni.
Ndio.
Ndege wengine wote wakigeuka wanageuka kama mtu mpaka afanye hivi ndege. Lakini bundi ameangalia mbele lakini kichwa kiko nyuma. Halo? Maana yake bundi wanatumika kugeuza mafanikio ya mtu.
Amen.
Bundi uchawi wake unatumika kubadilisha mwelekeo wa maisha yako.
Amen.
Unaweza kufikiria anatazama hivi. Yaani huko ametulia lakini kichwa kinageuka nyuma na kinageuka tena kinaangalia mbele. Shingo ya bundi ni kama feni, inazunguka hivi.
Amen.
Ametulia tu lakini kichwa kinafanya. Ndio maana Bundi naye ni mfano wa uzao wa nyoka.
Amen.
Naye nyoka ni hivyo. Hello? Jana tuliteketeza uchawi wa nyoka. Leo tutateketeza uchawi wa bundi.
Amen.
Kwa hiyo bundi uchawi wake unatumika kugeuza mwelekeo wa maisha yako.
Amen.
Kazi ya wachawi ni kubadilisha. Halo? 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 Kuna mwanaume aliwahi kuoa mke, akaoa mke wake vizuri kabisa kwenye harusi nzuri kabisa. Wamekaa ni muni siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Au sikosei siku ya nne au ya tatu hiyo hiyo. Mume aliamka asubuhi akamwangalia mke wake akasema, mke gani huyu niliyechagua? Tena akavaa nguo hapo hapo akamwacha akaondoka. Akasema simtaki mwanamke, simpendi. Ametoka kucheza harusi. Amemaliza kumtolea mahari. Halo? Ghafla amegeuka hapo hapo, mwanamke gani? Yule mwanamke hajamkosea, hawajagombana, limekuja tu wazo, huyu mwanamke anifai. Na wakaachana kabisa. Hiyo ni nguvu ya uchawi wa bundi. Wachawi wanageuza kitu. Halo? Yule yule aliyekuwa anasema baba kuhani ndo babangu wa kiroho, huyu ndo baba yangu, huyu ndo kila kitu, huyu ndo baba amenitoa mbali. Huyo huyo kesho anamwambia kuhani ndo nini? Halo? Nimetoa tu mfano. Amen. Shetani huwa anageuza. Na uchawi kazi yake ni kugeuza vitu.
Amina.
Ndio maana watu wasikia mazingaombe. Mazingaombe maana yake ni kugeuza kitu.
Amen.
Yaani watu wanavyoona sivyo vile ilivyo.
Ndio.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Unaona utafikiri mtu amejichoma kisu huku na huku, kumbe hamna alichojichoma.
Ndio.
Lakini watu wanaona ni amejichoma kisu, kumbe hajajichoma. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Na wengine si kama leo ipo, lakini nyakati zetu zile zamani, unajua zamani kulikuwa kuna mambo ya ajabu ajabu, yani mazingaombwe, watu walikuwa wanapita shule kwa shule. Siku hizi kuna mazingaombwe shule?
Ndio.
Siku hizi hamna bwana. Yaani sisi nyakati zile, yani shule mnapigiwa kengele kabisa, mnakusanywa kuangalia mazingaombwe.
Ndio.
Halo?
Amen.
Halo? Wanasema ili mazingaombwe yasikuweze, unataka ugeuze ndala au viatu unageuza kwenda hivi. Vinaangalia hivi na kwenda hivi. Nafikiri wanatafuta style ya bundi. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Ndio maana nimekwambia kuteketeza uchawi wa nini?
Wa bundi.
Bundi ana tabia ya kugeuza mwelekeo.
Amen. Amina.
Na anavowika pale, akiwika namna hiyo, afa anageuza na shingo. Maana yake amebadilisha uelekeo wako.
Amina.
Ulikuwa unaenda hivi Mianzini, nenda Ngulelo. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Wewe una haja ya kujua, lakini kazi yako leo utateketeza uchawi wa bundi.
Amina.
Na sio tu uchawi wa bundi, na mauti ya bundi.
Amina.
Jambo la tatu ndo nilikuwa naenda. Jambo la tatu, bundi huthibitisha mauti au kifo. Kwa hiyo kazi mojawapo ya bundi ni kuachilia roho ya mauti. Halo? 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 Roho ya nini? Ya mauti. Na mauti ni shetani. Halo? Halo? Na unaona palipo na bundi ndipo majini yanapocheza huko. Ndio majini yatarukaruka.
Maana yake hakuna jini bila bundi.
Amen.
Hakuna jini bila
bundi.
Jini la chuma ulete kunatangulia bundi kwanza. Jini la uharibifu kunatangulia bundi kwanza. Halo?
Amen.
Nataka jioni ya leo uteketeze uchawi wa bundi. Uko tayari kuteketeza? Sema nateketeza. Sema nateketeza. Sema nateketeza. Sema nateketeza.
Nateketeza.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninapasua.
Ninapasua Mayai ya bundi.
mayai ya bundi. Ninateketeza.
Nateketeza
uchawi wa bundi. Hebu anza kuteketeza, teketeza, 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 teketeza. Uchawi wa bundi unaoleta uharibifu kwenye afya, unaoleta uharibifu katika ndoa, katika kazi, katika afya, katika uzazi. Teketeza, teketeza uchawi wa bundi. Nasema teketeza. Mwambie Yesu leo ninateketeza uchawi wa bundi. Namwambie Yesu leo ya kwamba nyumba yangu haitajaa bundi, nyumba yangu haitawika bundi. Ninateketeza kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uchawi wa bundi ninauteketeza kwa jina la Yesu. Ninateketeza kwa jina la Yesu. Uchawi wa bundi teketea, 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 teketea. Achia, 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 achia. Uchawi wa bundi wa kugeuza mafanikio yako, kugeuza ndoa yako, kugeuza watoto wako, kugeuza kizazi chako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninatamka kuanzia sasa kila uchawi wa bundi ninauteketeza, ninauteketeza. Uachie maisha yao, uachie maisha yako. Ninaamuru kwa jina la Yesu, mahali popote palipo na uharibifu, mahali popote ambapo nyumba yako bundi walilia hapo, ninafuta mauti, ninafuta mauti, futa hata mauti ya bundi, tunaiteketeza kwa jina la Yesu. Teketeza kwa jina la Yesu. Haribu kabisa, haribu kabisa, haribu kabisa, haribu kabisa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yesu anakutendea, Yesu anakutendea. Ni wakati wako wa kipekee, ni wakati wako wa baraka, ni wakati wako uliojaa kibali, ni wakati wako wenye nguvu. Nasema endelea kukemea, kemea uchawi, teketeza uchawi wa bundi. Teketeza uchawi wa bundi. Endelea kuteketeza, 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 teketeza, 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 teketeza. Ninaona wanaachia, ninaona uchawi wa bundi unaachia maisha yako. Hautalogeka, hutaonewa tena, hutateswa tena, hutafungwa tena. Ninavunja kwa jina la Yesu. Sawa sawa na Isaya 13:21 ya kwamba nyumba yako haitaweza kujaa bundi tena. Ninakataa kwa jina la Yesu. Wala majini hayataweza kucheza kwenye nyumba yako. Ninaharibu kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Vunja roho ya uharibifu ya bundi. Vunja roho ya uharibifu ya bundi. Endelea kuteketeza kila roho ya uharibifu ya bundi. Ninaharibu kwa jina la Yesu. Ninateketeza kwa jina la Yesu. Ninaharibu kwa jina la Yesu. Ninateketeza kwa jina la Yesu. Yesu ni moto lao. Yesu ni moto lao. Ninaamuru uchawi wa bundi uondoke kwenye biashara yako. Uchawi wa bundi uondoke kwenye ndoa yako. Uondoke kwenye kazi yako. Ninatamka kwa jina la Yesu. Yesu aliye hai. Ninaamuru kuanzia sasa, umfungue mama huyu, umfungue baba huyu, umfungue kijana huyu, umfungue binti huyu. Ninaamuru ufungulivu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.